Kuhusu swala la uwepo wa maandamano, ni kweli taarifa hizo sisi kama jeshi la polisi tulizipata na tumeendelea kuzifanyia kazi, lakini nipende kuwafahamisha tu mpaka kufikia muda huu kwa mkoa mzima huu wa Arusha hatujaona dalili zozote za uwepo wa maandamano. Watu kwa maana ya wananchi wanaendelea na shughuli zao mbalimbali za kijamii na za kiuchumi. Kwa hiyo kwa ujumla mkoa ni salama.
Tungependa kufahamu kwamba baada ya taarifa hizo labda kuna angalizo lolote lilitoa kwa wananchi kwamba wasishiriki.
Tumekuwa siku zote tukiwataka wananchi na wakazi wa mkoa huu wa Arusha kutii sheria bila shuruti, na tumekuwa tukiwaelimisha kupitia forum tofauti tofauti, na kwa kweli mwitikio ni mkubwa na wana mapenzi mema. Sijaona dalili zozote za kwamba wananchi wanaweza wakaandamana.
Uchaguzi ulifanyika tarehe 28, leo ni tarehe 2, tarehe 5 rais anaapishwa. Katika kipindi hiki cha siku 3-4 za uchaguzi mpaka leo, kuna lolote ambalo limeweza kujitokeza?
Yapo ya kawaida, na leo nadhani tuliwakamata watu 11 kwa tuhuma mbalimbali za kukula njama, kutaka kufanya fujo wakati wa kipindi cha uchaguzi. Naamini jalada lilikuwa limepelekwa kwa mwanasheria, kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na huenda leo mchana huu wakafikishwa mahakamani.
Watu wamekamatwa maeneo gani hapa?
Wamekamatwa maeneo tofauti tofauti katikati na pembezoni mwa jiji hili la Arusha.
Wakazi wa mkoa wa Arusha wanakusikiliza hivi sasa na Tanzania, waeleze tu hali halisi ya usalama katika jiji la Arusha na ushauri wao katika kudumisha amani.
Hali ya usalama kwa ujumla ni ya kuridhisha. Hatuna matukio makubwa ya kijinai ambayo unaweza kusema yanaathiri usalama moja kwa moja, na hii si kwa ujanja wa jeshi la polisi pekee, ni kwa ushirikiano ambao tunaupata toka kwa wananchi, lakini kutoka idara na taasisi nyingine za serikali pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa waendelee kutuunga mkono, watupatie taarifa na sisi wakati wote tuko tayari kuzifanyia kazi.